Hivi karibuni Mfalme Zumaridi akiwa kizimbani mbele ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza Monica Ndyekobora wa mahakama ya hakimu mkazi mkoani Mwanza, Diana Bundala almaarufu Mfalme Zumaridi akiwa kizimbani hapo kufuatia kesi ya namba 11 ya mwaka 2022 inayomkabili yeye peke yake ya usafirishaji haramu wa binadamu iliyomnyima mdhamana mpaka sasa ni zaidi ya miezi 6 ikiwa inataja mahakamani hapo, na upande wa mshitaki yaani Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuendelea kusema bado upelelezi wake haujakamilika, jambo ambalo lilimsukuma Mfalme Zumaridi kuiomba mahakama kuwa upelelezi ukamilishwe kwa wakati, kwani ana familia inayomtegemea wakiwemo watoto wake wawili ambao ni wanafunzi kati ya wanafunzi takriban 23 anaowasomesha. Siku leo tumepata neema ya kukutana na watoto wa Mfalme Zumaridi, yaani Diana Bundala. Hebu tuwasikie wanasema nini juu ya elimu yao kwa sasa, wamepata changamoto gani? Karibu.
Kwa majina naitwa Edward, ni mtoto wa kwanza wa Mfalme Zumaridi. Nina umri wa miaka 20. Kwa sasa nipo kidato cha sita, ninasoma Dar es Salaam.
Kwa majina naitwa David, ni mtoto wa pili wa Mfalme Zumaridi. Kwa sasa na miaka 18, nasomea mkoani Arusha. Kwa kweli siku tukio la polisi walipokuja kumkamata mamangu nyumbani ilikuwa ni mwezi wa pili, ambayo ilikuwa ni likizo ya form 4. Nilikuwa kipindi hicho nilikuwa nimemaliza form 4. Kwa hiyo nilikuwa nyumbani nasubiria kuingia kidato cha tano. Lakini muda wa kwenda shule ulipofika, nilienda na mambo mengine ya shuleni yakaendelea.
Mimi kwa kwenye mwezi wa tatu pindi nipo form 5 kwa shule huko Dar es Salaam, nilipokea taarifa za masikitiko kutoka nyumbani, kutoka kwa watu tofauti. Japokuwa watu wale walikuwa hawajui mimi ni mtoto wa nani. Walikuwa tunasoma nao tu pale, lakini hawajui kwamba mimi ni mtoto wa nani. Niliposikia tetesi hivyo kwamba Mfalme Zumaridi amekamatwa, kwa kweli iliniuma, yani nilikuwa kwenye wakati mgumu, kwa sababu yule ndo mzazi, mama mzazi wangu ndo nayemtegemea ambaye tunaishi naye. Lakini baadaye nilitaka kuja kuhakikisha, ili nihakikishe kwamba nini kimetokea nyumbani, ambapo ni jijini Mwanza. Ndo nikaenda kwa mlinzi, mlinzi tulikuwa na urafiki naye. Nikaenda nikamuuliza, "Eh bana, unamjua Mfalme Zumaridi?" Akasema, "Eh, namjua." Nikamuuliza nini kimempata? Nikamwomba simu yake, nika search mtandaoni. Nilivyo search mtandaoni kweli nilikutana na zile habari za kusikitisha kwamba Mfalme Zumaridi amekamatwa na jeshi la polisi kwa kushutumiwa na kesi tofauti tofauti. Kwa kweli taarifa ile niliyopokea kwamba watu wamejeruhiwa, wameadhibiwa vikali. Sababu moja kwa moja nikawaza mamangu atakuwa kwenye hali gani na watu wote waliokuwa naishi pale nyumbani akiwemo mdogo wangu, maana sisi tupo wawili tu. Sasa nikawaza mdogo wangu kitakuwa kimempata nini, wajomba zangu maana wanaishi wote pale, bibi yangu anaishi pale, mama yangu, wote waumini wengine tu tofauti tofauti. Kweli niliwaza kwa sababu nilisikia hizo habari mbaya kwamba waliadhibiwa vikali na wote wakapelekwa lock up. Kwa kweli binafsi iliniuma sana, niliwaza mengi kwa sababu nilisema kama hivyo mamangu amechukuliwa na amepelekwa lock up, nikawaza nani tena atatusomesha hivyo, kwa sababu sisi tulikuwa tunamtegemea mama yetu. Yeye ndo anatusomesha, anatuvalisha kila kitu, chakula ni tunamtegemea yeye, mavazi tunamtegemea yeye. Baada ya kupokea hizo taarifa, nilichukua simu moja kwa moja. Moja kwa moja nilianza na simu ya mama yangu kupiga simu haipatikani. Nikapiga simu za watu wanaoishi pale nyumbani, watu tofauti tofauti, simu hazipatikani. Wajomba zangu na wenyewe walikuwa hawapatikani, shangazi zangu walikuwa hawapatikani, yani hivyo bibi yangu na yeye alikuwa hapatikani. Kwa kweli niliingiwa na hofu kwa sababu taarifa nilizozipokea ni kwamba watu wamepigwa vibaya mno, watu wote wa nyumbani pale wamepigwa. Nikawaza bibi yangu alivyo mzee hivyo na yeye amepigwa kwa sababu gani sasa? Na alivyo mzee, serikali hata ijali inampiga tu, na alivyo mzee. Kwa kweli baada ya kupokea taarifa hizo, hata kimasomo niliumba, hata darasani nikawa siendi kwa sababu yani nilichanganikiwa, kwa sababu huyu ndo mama yangu, nifanyeje sasa? Mahitaji tutatoa wapi? Kwa sababu sisi tunamtegemea mama yetu.
Ni miezi 6 imepita tangu Mfalme Zumaridi amekamatwa na kushikiliwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni changamoto gani mnazozipitia katika elimu na maisha mnayoyaishi kwa sasa?
Na sasa naishi kwa mjomba wangu.
Lakini pia kwa sasa shule zishafunguliwa, lakini sina mwangaza wote wa kuweza kurudi shule kwa sababu mama yangu ndio nilikuwa namtegemea, kwa sababu yeye ndio alikuwa anaweza kunilipia ada na kila kitu na kununulia mahitaji yangu yote ya shule. Lakini kwa sasa sina mwangaza wote wa kuweza kurudi shule kwa kuwa mama yangu hayupo. Kwa hiyo ningependa kuiomba serikali yangu ya Tanzania iweze kutilia maanani swala hili, kwa sababu swala hili limechukua muda mrefu sana, upelelezi haujakamilika, na kipindi hichi ni kipindi cha shule kufunguliwa, na ukiangalia wanafunzi ni wengi ambao wanamtegemea mama yangu kuwalipia ada, kuwanunulia mahitaji ya shule, kuwapatia pesa ya usafiri kwenda mikoa wanayosomea. Lakini kwa sasa wanafunzi hao hawawezi kupata vitu vyote hivyo kwa kuwa mama yangu hayupo. Kwa hiyo nilikuwa naiomba serikali iweze kukamilisha upelelezi kwa haraka ili wanafunzi hao waweze kupata unafuu wa kurudi shuleni na kuendelea masomo yao.
Imefika takribani miezi 6 tangu mama yetu akamatwe na serikali ambaye ni Mfalme Zumaridi. Kwa kweli yani tunapitia changamoto nyingi sana kwa sababu ndo tulikuwa tunamtegemea mama yetu. Changamoto hizo zikiwemo upande wa elimu, yani tunakosa vifaa vingine vya elimu, kwa mfano madaftari, ada, yani tunakuwa tunasuasua kwenye ada, yani hatutoi kwa wakati kwa sababu mama yetu hayupo ambaye alikuwa analitimiza swala hilo kwa uharaka sana. Kwa kweli yani changamoto nyingi sana, mavazi, chakula, yani kwa sababu yani tangia mama yetu akamatwe ambaye ni Mfalme Zumaridi, kwa kweli yani ni changamoto nyingi sana ambazo siwezi kuzielezea zote, lakini ni changamoto.
Mnapokuwa likizo, mnafikia wapi? Mnaishi wapi? Je, mna makao maalum au hapana?
Kwa kweli mimi baada ya kufunga shule ilikuwa mwezi wa 4, moja kwa moja nikatumiwa nauli na mjomba wangu ili kurudi nyumbani. Furaha yangu ilikuwa kupaona kwetu panaendeleaje, lakini nilipofika nyumbani yani nilikuta hali ni tete kweli. Papo kimya, nilikuwa nimezoea yani shamla shamla, watu wapo wengi. Nilipofika pale nashangaa nikakutana na uzio wa polisi kwamba nyumba hiyo kwa sababu sasa imefungwa, haihitajiki mtu yoyote kuishi pale. Ni walinzi tu wamewekwa, baadhi ya walinzi kama wanne hivi wamewekwa, lakini hata watoto wa Mfalme Zumaridi hawaruhusiwi kukaa kwenye nyumba ile. Jambo lile kwa kweli lilinishangaza sana. Nikajiuliza, yani kweli kabisa inaingia akilini mtu usiruhusiwe kuishi kwenu kwa sababu hata ambazo zisizokuwa za msingi. Nilijiuliza kweli kwa sababu kuna baadhi ya vitu vyetu vilikuwa mle ndani, ukichukulia mavazi yalikuwa mle ndani, mahitaji yetu yalikuwa mle ndani, lakini nashangaa narudi naambiwa kwamba hamna kuingia mtu yoyote na bila sababu. Hapo hapo nilijiuliza, sasa kama siruhusiwi kuingia kwetu nitaenda kuishi wapi? Lakini hivyo tukapokea ratiba kwamba kwa muda huu tutaishi kwa mjomba yetu ambaye sasa hivi tunaishi kwake. Kwa kweli tunaomba serikali ilione ili waturuhusu twende tukaishi kwetu.
Ukiangalia nyuma, siku ya tukio, kipindi hicho tukio linatokea, nilikuwepo nyumbani. Vitu pale nyumbani vilisambaratika, yani walivuruga vitu pale nyumbani, nguo vilisambazwa kila sehemu. Kwa hiyo mimi nashangaa kwa nini haturuhusiwi kuingia hata kwenda kukusanya vitu vyetu, kuchukua nguo zetu, kwa sababu hata sasa hivi hatuna mavazi, sababu vitu vyetu vyote vimo ndani ya nyumba na haturuhusiwi kuingia nyumbani kwetu.
Ni changamoto zipi zingine mnazokutana nazo kupitia sakata lilomkumba Mfalme Zumaridi Februari 2022?
Changamoto ambazo niliweza kukutana nazo katika mitandao ya kijamii ni kwamba mama yangu alikuwa akimbandika picha ambazo zisizostahili. Kwangu mimi niweza kuchukua vitu vya kawaida kwa sababu personality ya mama yangu naijua mimi mwenyewe. Kwa hiyo vitu kama hivyo havikuweza kuniuma mimi, kwa sababu mama yangu mimi najua alivyo, ni mtumishi wa Mungu. Kwa sababu mtumishi wa Mungu ili aweze kuchomoza na aonekane duniani lazima watu wamponde. Tukichukulia mfano Yesu, vitu kama hivyo vyote viliweza kumkumba ili aweze kuchomoza duniani. Kwa hiyo mimi nilichukulia ni kwamba wanampaka mafuta tu, wanampaka mafuta ili aweze kuchomoza duniani.
Sisi watoto kumkosa mama yetu ni kweli ni swala ambalo limetuasili sana kumkosa mama yetu, maana ni tumezoea malezi yake, na sasa hivi ukiangalia tunakosa malezi ya mama. Yaani ni kweli jambo hili linatuasili hadi saikolojia, kwa sababu hatuna mzazi mwingine, ni mama tu tunamtegemea, tunamjua mama tu. Mama yetu ndo ametusapoti kutokea chini mpaka sasa hivi. Mdogo wangu yupo kidato cha 5, mimi nipo cha 6. Yaani tokea hapo mwanzo tulimtegemea mama yetu na tulikuwa tuna mama yetu. Kwa hiyo yani sasa hivi hata saikolojia tunaathirika, tunawaza sasa mama yetu kama ndio hivi atatoka lini?
Ni kwa sababu siku zinaendelea kwenda tu, zinaendelea kwenda, tumuoni mama yetu, tunamuona kwenye magari ya polisi, mara anawekwa kizimbani huko mahakamani. Kwa kweli tunakuwa tuna mawazo sana kuhusu mama yetu, kwa sababu hamna mtoto yoyote ambaye anafurahi mzazi wake yaani hivyo aishi maisha ya hivyo, maisha ya kubaniwa, maisha yani ya kufungwa tu, maisha ya yani hatuelewi yani hatima ya mama yetu itakuwaje hivyo. Kwa hiyo yani naomba serikali yani ione hili, kwa sababu yani hivi tunateseka. Tusiposoma sasa hivi, kwa mfano tukaacha kwenda shule, mama yetu yupo selo, sijui ndo selo, sijui ndo mahabusu. Serikali iwaze watu walikuwa wanamtegemea Zumaridi huku mtaani wanaishije? Je, wakiwa majambazi, wakiwa wezi? Kwa sababu hawana chochote sasa, kwa sababu walikuwa wanamtegemea yeye tu. Yaani mazingira kwa sasa hivi kweli yani ni magumu mno. Ningependa kuiomba serikali kwa muda huu ambao tayari likizo imeisha, tunarudi mashuleni. Mpaka sasa hivi mimi nipo kidato cha 6, lakini sina matumaini yoyote ya kurudi shuleni kwa sababu sina ada, nayemtegemea yupo lokabu ambaye ni mama yangu. Siwezi kusema kwamba nitamtegemea moja kwa moja mjomba wangu, kwa sababu mjomba wangu mwenyewe naye ana familia yake, ana watoto wawili anawasomesha. Kwa hiyo inakuwa ngumu kumtegemea yeye kila kitu, kwa sababu na yeye vitu baadhi, kwa mfano ada, na yeye alikuwa anategemea kidogo kwa mdogo wake ambaye ni mama yetu.
Mnaiambia nini jamii na ombi lenu kubwa ni lipi hasa kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Kwa hiyo mimi ombi langu kubwa kwa serikali ni kwamba waweze kukamilisha upelelezi kwa haraka ili mama yangu aweze kuachiliwa, kwa kuwa huku nje ameacha watu wengi wanamtegemea. Kwa hiyo watu ambao wanamtegemea wanaweza kujihusisha na vitu vya kihalifu, wakawa wezi, vibaka, majambazi, kwa kuwa hawezi kupata vitu wanavyovihitaji, kwa kuwa mtu ambaye kwa wanamtegemea yumo ndani. Kwa hiyo mimi naiomba serikali yangu ya Tanzania iweze kukamilisha upelelezi haraka ili mama yangu aweze kuachiliwa.
Je, ni jambo gani ambalo hautalisahau ulilolishuhudia kwa macho yako?
Kwa kweli jambo ambalo sitalisahau, yani jambo ambalo sitalisahau mpaka sasa ni mama yangu yani kuwekwa lock up miezi 6 bila nanilio yoyote. Kweli hilo jambo siwezi kulisahau, yani nawaza sana, yani kwa kosa gani mama yangu amefanya mpaka awekwe lock up miezi 6 kweli. Yani siwezi kulisahau sana, yani tunaomba serikali yetu yani iwe na haki. Ni kweli jambo ni jambo la kusikitisha kwa kweli, lilinivuruga sana kwenye masomo yangu. Takriban wiki 2 sisomi, nalala tu. Yani hata sisomi, sina ile mudi ya kusoma, mudi ya kusoma imeondoka. Hilo swala kwa kweli linaniuma. Mamangu kukaa kule, mazingira sio mazuri, nasoma kwenye ma civics huko, mahabusu sio pazuri. Afya ya mamangu nafikiria itakuwaje, kwa sababu yani amekaa kule miezi 6, sio mchezo. Kukaa kule miezi 6 sio mchezo. Yani kama vile tu amefungwa jela sasa, kwa sababu yani kama vile mtu amehukumiwa sasa. Kwa sababu sasa hivi anaenda karibia kabisa nakimbiza mwaka huko kukaa tu mahabusu. Lakini naomba serikali kabisa ilione hili, kwa sababu yani tumemisi sana mama yetu na hatupo tayari kuishi bila mama yetu kwa kweli. Yani tutavurugwa. Kwa naomba serikali haki ifuate. Mamangu aweze kuwekwa huru.
Kwa kweli siku ya tukio linatokea, vitu ambavyo siwezi kusahau ni kwamba siku hiyo ilipotokea polisi walikuwa wakirusha mabomu ya machozi. Wanarusha mabomu ya machozi, ukizingatia pale nyumbani kuna watoto wengi. Kwa hiyo mimi siwezi kusahau watu walikuwa wanapigwa, yani wazee wanapigwa. Pia mama yangu nilimshuhudia mimi mwenyewe akipigwa pale nyumbani. Watu wakina wajomba zangu wote wakipigwa. Kwa hiyo mimi siwezi kusahau vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi tukio kama hilo lilivyotokea liliniuma sana. Kuona vitu pale nyumbani vikivurugika, wakipasua vioo vya magari, vioo vya makabati, vyombo vya kabatini waweza kupasua TV. Kwa hiyo mimi tukio lilivyotokea liliweza kuniuma sana. Lakini kubwa kuliko yote iliweza kuniuma sana ni kumshuhudia mzazi wangu ambaye ni mamangu akipigwa kwa macho yangu, nikishuhudia na mimi mbele yangu akipigwa.
Ulikuwa nami Abigail Evaristi wa ZumaridiNews TV. Asante na ubarikiwe.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.